Asante sana Mr. Speaker. I think mwenye anaongea mambo ya Ole Sapit hawakusikia Ole Sapit alisema nini. Ole Sapit alisema wanasiasa kujeni mulete na musitangaze. Hakusema musikuje. Hizo ni vitu mbili tofauti. Alisema mukileta musiseme ni ngapi. Ndio sisi tunasema raia, mwanasiasa ukipelekwa kwa kanisa sema kama ni mingi tukujie. Hizo za Ole Sapit na ukora na utapeli na kuibia watu. Mbona nasema ati ukitoa usiseme? Kwa nini? Ruto ukitoa sema. Mbona Ole Sapit hataki tuseme? Ruto ukitoa pesa kwa kanisa na mwanasiasa yote sema umetoa ngapi. Kama ni mingi tunakujia. Hiyo ni pesa yetu. Nani amepewa pesa mingi kama sio Ole Sapit? Ole Sapit amekula pesa mingi kushinda mapasta wote mabiso. Na si nyinyi muleta Ruto. Hata wewe ulikuwa mtu wa kwanza kukula pesa ya Ruto. Unakuja kutuambia hapa. Na jana wanaambia Rigathi Gachagua ati Gachagua ametoa pesa na ongei na asemi ni ngapi. Ati ukitoa 20 million ati hiyo ni sadaka tu. Uongo. Sema Mr. Speaker, natoka hapa nakimbia mbio mpaka Vietnam. Mr. Speaker, mimi kama sio Afro, kama sio DJ Afro, singejua Vietnam. Ukweli ya Mungu, kama sio Afro, mimi singejua Vietnam. So watu wa Vietnam ni mtoto wetu Mkenya, lakini ni mbaya na ni uchungu kwa mtu yoyote, ingekuwa ni sister yako ama ni mama yako ama relative yako, ni uchungu kusikia Mwafrika mwenzetu, Mkenya mwenzetu ati ananyongwa. Ruto akapiga simu, simu inalia tiling tiling tiling. Sasa anapigia president ya Vietnam, simu inalia tiling tiling. Angalia ni nani? Vinyona chu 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 chu. Angalia ni nani anapiga simu? William Samoei Ruto. Usisike. Sisi hatuna pesa. Hao walikuwa nadhani tunataka kukopa pesa, kumbe kuna mtoto wetu mwenye ako hapo. Hao nadhani tunataka kukopa pesa. Ili tunasema Raila Amolo Odinga angepata AU, huyo mtoto angetoka vizuri tu. Ikabidi wa Kenya plan B. Tukatumia Uhuru. Uhuru akapiga simu, akatuma kama former president ya Kenya. Atashika tu simu yake. Hataki pesa, ni mtoto wake ako hapo, amefungua kifo. Sasa hii tunashukuru sana Uhuru Muigai Kenyatta kuokoa Nduta. Atuangalie Nduta ati juu ni Mkikuyu. Atumwangalie ati juu ni mtu wa kutoka Mount Kenya. Hapana. Tunamwangalia kama Mkenya. Hiyo kusherekea bwana, kila mahali kuna ukabila. Hakuna mahali hakuna ukabila. Tusimwangalie sasa ati ni mtu wa Mkikuyu, ati anyongwe tu, ati ni Kikuyu. Hiyo sio siasa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hiyo sio siasa. So tunaomba serikali ya Kenya na serikali ya Vietnam, tunaomba tu kwa unyenyekevu huyo mtoto apate haki yake. Ni hali ya kutafuta, lakini hata yeye alienda kutafuta mbali Vietnam na cocaine. Bwana, mnasemaga wa Kikuyu si kwa baya. Kikuyu ana risk kusema kweli mbele ya Mwenyezi Mungu.
Angefaulu kufika Vietnam tap, angekuwa bilionea, lakini kwa mpango mbaya ya Mungu akapatikana. Nasema hivi, na ule mwenye alimtuma, ule mwenye alituma Nduta Njoroge, Njoroge mwenye alituma Nduta Njoroge, tunakuambia free Nduta kinyongwa pap, tunakukujia ukweli ya Mungu, si ulimtumia na wasichana wetu pia. Mtu unabeba kitu ya 10 million na pesa yako ni 100,000, kumpafu wewe. Tumia akili. Wave. Mimi niambie nimebeba 10 million na nikipita 15 yangu nita risk. Ati mimi kwa 10 million yangu ni 100,000. Kana kazi yako. Asante sana Mr. Speaker.
Asante Mr. Speaker. Mimi nataka kuanza na historia ya Raila kuokoa Ruto na majeshi. Wewe kaa na kisungu yako huko, pumbafu. Bwana Speaker, wakati tulimaliza uchaguzi ya 2022, Bwana Speaker, kwa hii uwanja yetu haikuwa inapitika raia yoyote kama hujavaa uniform ya askari kwa hii uwanja. Kila kona ya hii uwanja kulikuwa na askari walikuwa wamejaa. Na yule mtu alikuwa anafanya maaskari wajae kwa hii uwanja ni Raila Amolo Odinga, akisema Ruto must go. Tukavalishwa masufuria kutoka hapa mpaka town juu ya Ruto aende nyumbani, na hatukufaulu Bwana Spika. Gen Z wakakuja mara ya kwanza. Raila Amolo Odinga alikuwa gwiji wa maandamano, lakini hatukufika parliament. Wakati Gen Z ilikuja ikafika parliament. Bwana Spika, hao vijana walifanya kazi yao, ndio maana sahii baadhi wako kwa hiyo mahali wako sahii, akina Joho, akina Oparanya. Bwana Spika, hakuna venye Raila Amolo Odinga atatuambia alikuwa anaokoa Ruto na yeye mwenyewe ndiye alikuwa anatuambia Ruto aende nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anaenda nyumbani wapi kama jeshi ilikuwa inataka kuchukua ushukani? Bwana Spika, Raila Amolo Odinga ni mtapeli, anatapeli wa Kenya. Kwa nini anatapeli wa Kenya na yeye mwenyewe ndiye alikuwa anatuitisha maandamano tuende tutembee na masufuria kwa barabara, Ruto aende nyumbani? Raila Amolo Odinga, wacha kudanganya wa Kenya. Wewe hautakangi uongozi wa hii nchi. Wewe kiti ya upresident huwa hutaki. So wewe unatapeli wa Kenya, ndio maana makaburi zimejaa huku wanalia. Watoto wa watu wanalia huku nje. Sababu wewe ndio unaitisha maandamano, alafu sasa unatuambia oh, ni umeokoa Raila, Ruto alikuwa anaenda nyumbani, jeshi ilikuwa inamtoa. Kumbafu wewe. Bwana Spika, namalizia ya Ole Sapit.
Ametusi Raila tumbafu. Tulisema kuna kutusi viongozi. Ametusi tumbafu.
Nimetusi nani?
Tumbafu.
Nimetusi nani? Bwana Spika, ai, ni withdraw nini? Ai, ni withdraw nini? Ni withdraw nini? Ni withdraw nini?
Tulia. We, tulisema kuna kutumia abusive language hapa.
Sawa. Bwana Spika, hakuna mtu yeyote nimetusi. Nimetusi na nani?
We, mnaenda wapi?
Nimetaja nani kumbafu?
Umemaliza, umemaliza.
Wacha niko dakika moja Bwana Spika.
Withdraw your statement ya pumbavu.
Bwana Spika, Bwana Spika, Bwana Spika, tulia bwana. Bwana Spika, wewe ndio spika. Hakuna venye mtu anatoka nje akuja niambie ni withdraw.
Sikia nani? Tulisema hakuna kutumia abusive language hapa.
Bwana si, Siwezi withdraw, na kama mnataka nitoke nitatoka.
Microphone.
Sawa, lakini siwezi withdraw kwamba Raila Amolo Odinga ndiye amefanya hivyo.
Wewe
Ah bwana, siwezi.
Wanjala tulia. Leta mic.
Chukua.
Tulia, tulia.
Yes.
Tulia.
Unatusi aje?
Tokeni, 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 tokeni hapo.
Wewe naye ni nani?
Tokeni, tokeni, tokeni.
Wewe
Wewe unafikiri unaweza
Keni hata yote. Songa, Wanjala songa huko.
kuja hapa, kuja hapa.
nifanye nini?
Bwana.
Nikuje nifanye nini?
Wewe hata wewe naye mtu. Hey. Wewe si wachane naye waende wewe.